فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu na wazee wangu ambao mnatufuatilia katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha kujibu masuala, na kuamkieni tena kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na waasisi wa ukumbi huu na wanaoendeleza na wanaosimamia, atufanikishe katika kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema, na aturuzuku ikhlasi katika kauli na amal, na uokovu katika dini na dunia na akhira. Tutaanza tena kujibu masuala ambayo mtufikia kutoka kwenu kwa kukunukulieni maneno ya wenye ilmu. Na suala la kwanza kwa hii leo linasema: je, inasihi mja Muislamu kuhudhuria ibada kubwa ya hija akiwa bado ana mkopo wa benki, na je anapata thawabu sawa? Jawabu, wenye ilmu wamesisitiza kwamba mtu akiwa na mkopo wa benki ya riba, basi analopaswa kwanza, kila mali ambayo anaipata iliyozidi mahitajio yake ya lazima awe anaielekeza katika kulipa lile deni, kwa sababu bila shaka deni hilo ni haramu madamu lina riba. Na kwa hiyo anatakiwa baada ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba yake haikamiliki mpaka ajitahidi kutokana nalo lile deni kwa kadri ya uwezo wake. Na kwa maana hiyo wanasema zile pesa ambazo angekwendea hija, madamu ni zake mwenyewe, mfano hakuna mtu kamlipia kama ameenda hija, lakini mwenyewe anazikusanya, basi aula kwake azielekeze katika kulipia lile deni la riba. Na kwa maana hiyo wanasema ikiwa deni lile ni la miaka mingi, na yeye atakuwa anaendelea kulipa kila akizipata pesa anazipeleka huko, basi anahesabika kwamba si mwenye uwezo katika wakati wote ule ambao atakuwa bado analipa deni. Na kwa maana hiyo yeye hana jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado hana uwezo. Yeye anatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa deni lile, na anajitahidi kila mali iliyokuwa zaidi kuliko mahitaji yake ya lazima analipia lile deni, anaipeleka katika kujikwamua na deni lile la riba. Kwa hivyo katika kipindi hichi chote ambacho bado deni limembadikilia, atakuwa hukumu yake kama asiyekuwa na uwezo wa kwenda hija. Kwa hiyo hana makosa kwa Mwenyezi Mungu ikiwa ataichelewesha ya hija mpaka atakapolipa lile deni. Lakini mtu alikuwa mwenyewe kaona bora ende, ikiwa hakutubia basi hija yake wanasema inasihi, isipokuwa hana thawabu, kwa sababu yeye anakuwa si mcha Mungu. Kama tunavyosisitiza daima, Mwenyezi Mungu anasema anawakubalia ni wacha Mungu katika waja wake. Kwa hiyo yeye akiwa hakutubia kwa Mwenyezi Mungu, hata akienda hija basi hana thawabu, hata sala zake, hata saumu yake hana thawabu katika amali yake anayoifanya yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompokelea madamu bado yeye anaendelea kumaasi. Na ikiwa katubia lakini mwenyewe kaona ana wasiwasi kwamba atafikia umri mkubwa hatoweza tena kwenda hija, basi kama katubia kikweli kweli, wanasema maulama si kwamba ni haramu kwenda hija. Akiwa anaamua anataka kwenda kabla hajalimaliza deni, madamu lile deni limeandikwa na yeye anacho cha kulipia, manake madamu analipa kidogo kidogo, basi wamesema sio haramu, lakini sio aula. Aula ni kutanguliza kutokana na lile deni, kujikwamua lile deni. Na akifanya hivyo basi kwa Mwenyezi Mungu hana makosa, hata kama hakuwahi kuhiji, basi yeye itakuwa hukumu yake kama yule ambaye hakuwa na uwezo, kwa vile anapeleka pesa zote katika kulipia deni lile ili aweze kujikwamua nalo. Wallahu aalam.